Kitendo chenu cha wanahabari kupanda mlima Kilimanjaro hadi kuweza kufika kileleni, naamini kitakuwa kimewapa fursa nzuri na kimewapa weledi mkubwa wa kuweza kuandika taarifa kwa usahihi zaidi, taarifa za kina kuhusu hifadhi na utalii za mlima wetu wa Kilimanjaro. Kwa hakika mchango wenu katika kuvitangaza vivutio vyetu hususan mlima Kilimanjaro tunauhitaji sana. Niendelee kuwaomba na kuwasihi tushirikiane, tukatoe taarifa na makala zinazochagiza zaidi masuala ya uhifadhi na utalii na umuhimu wake, ili Watanzania wengi zaidi waweze kuendelea kuhamasika kuweza kutembelea vivutio vyao. Niendelee kuwapongeza mabalozi wetu na ningependa kusema machache kwenu, maeneo takriban 9. La kwanza, waheshimiwa mabalozi, mnayo nafasi kubwa ya kuutangaza mlima wetu kama kivutio cha kipekee, lakini vile vile kuendelea kutangaza vivutio vya utalii pamoja na utalii. Tafadhali sana, ni vema mkaendelea kuandaa na kushiriki katika matukio ya kuhamasisha utalii nje ya nchi kupitia maonyesho mbalimbali ya utalii, lakini vile vile kuelezea uzuri wa mlima wetu na uzoefu au experience ya kipekee ya kupanda mlima huu. Tunaamini hii itawasaidia kuendelea kujadiliana moja kwa moja na wadau, lakini vile vile watalii wenyewe, na kuweza kujibu maswali na hoja zozote ambazo wageni wetu watarajiwa watakuwa nazo kuhusiana na utalii wetu, lakini vile vile mlima Kilimanjaro. Ya pili, ni vema mkaendelea kuwa na ushirikiano na ubia na kampuni za biashara ya utalii na bodi za utalii huko mnakotuwakilisha. Ni vema mkashirikiana kwa karibu na mawakala wa biashara ya utalii huko mliopo, lakini vile vile kwa Watanzania walioko huko, ili muweze kuendelea kuutangaza zaidi mlima Kilimanjaro kwa wenyeji wa nchi hizo. Lakini tatu, niendelee kuwasihi kuendelea kutumia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii katika nchi mnazotuwakilisha ili kuweza kuvipatia taarifa za msingi za kina na sahihi na zenye ushawishi kuhusu mlima Kilimanjaro, ili kuendelea kuwatengenezea hamasa ili watalii wetu watarajiwa waweze kutamani na kutaka kutembelea mlima wetu Kilimanjaro. Nne, ni vema tukaona kwa pamoja ni waandishi gani wa habari, wahariri gani katika nchi mlizopo, waandishi wengine wa habari za safari na utalii, pamoja na watu wengine wenye ushawishi mkubwa katika nchi hizo au influencers, ili kuwakaribisha waweze kuja kutembelea na kupanda mlima wetu wa Kilimanjaro na kutembelea maeneo mengine na kujionea wenyewe. Na naamini hii italeta mtazamo chanya na wataweza kutembelea na kuweza kuhamasisha wengine zaidi waweze kutembelea na kusemea vivutio mbalimbali tulivyo navyo. Eneo la tano ambalo ningependa kuwasihi, tuendelee kujenga mitandao na mahusiano mazuri na kampuni za ndege, mawakala wa kukatisha tiketi za ndege, wadau wa biashara ya utalii, watendaji mbalimbali wa serikali huko mnakotuwakilisha, kwani naamini kupitia mahusiano mtakayoyajenga yataweza kutusaidia kuwa kama njia na mkakati mzuri wa kuendelea kuhamasisha na kutangaza zaidi utalii pamoja na kutatua changamoto zozote endapo zitajitokeza. Lakini sita, ni vema mkatoa simulizi au mkaeleza uzoefu binafsi au mkashare personal experiences, sababu nyinyi wenyewe mmepanda, mmeona first hand mlima huu na uzoefu wa kupanda mlima wenyewe, vivutio vilivyopo, features ambazo mlima wetu unazo, na mmeweza kushuhudia na kuthibitisha. Ni vyema mkaendelea kushare experience hizo katika blog mbalimbali, mkaandaa makala, mkaweka post mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, X, Instagram, TikTok pamoja na mingine, lakini pia hata katika tovuti zenu za ubalozi. Naamini kwa kufanya hivi itawezesha vizuri watalii wetu watarajiwa Kuweza kusikia ukweli, kupata ukweli, usahihi pamoja na uhalisia. Lakini saba, tukaendelee kuzielezea tunu au unique features za mlima wetu Kilimanjaro, huku mkiweka mkazo katika upekee ambao mlima wetu unao, jinsi ya kuweza kufikia mlima huu, inabidi utoke wapi ndio uweze kufikia, kuupanda na kuuona, lakini vile vile mifumo tofauti iliyopo ya kiikolojia pamoja na mazingira mazuri ya kuvutia ambayo mlima wetu unayo. Naamini kwa kufanya haya itauwezesha kuendelea kutofautisha na milima mingine iliyopo duniani. Nane, ni vema tukatumia nafasi pia kutoa maelezo ikiwemo kukanusha upotoshaji mbalimbali ambao unaendelea kuhusiana na mlima Kilimanjaro na vivutio vingine ambavyo tunavyo, ikiwemo pia masuala mazima ya usalama, ugumu katika kupanda mlima wenyewe pamoja na mengine, ili wengi waweze kuona ni kwa namna gani zoezi ni rahisi, ili waweze kushawishika na kuweza kutamani kuweza kuja kupanda wakiwa wamefanya uamuzi makini na sahihi na kuweza kuondolea hofu yoyote ambayo wanaweza wakawa nayo. Lakini mwisho na si kwa umuhimu, naamini mtakapoendelea kuyafanya haya, basi mtaweza kuendelea kuchangia zaidi ukuaji wa sekta yetu ya utalii, lakini vile vile maendeleo ya uchumi wetu wa taifa.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.